Yule dada nilichofanywa mimi sasa na mimi nataka yeye nimuone.
Haya ni Latifa katika pointi leo umeongea pointi.
Itamulia. Sasa mimi ndo nataka nione mwisho wake. Hatariaje? Kilio cha mbwa mdomo.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Osam, tupo na mamake Latifa, mamake na Juma. Osam vipi bwana?
Kama kawa.
Maza amekukumalia huyo na ushauri wake.
Bado si nimesema mimi nipo kwenye mipango yangu. Kwa hiyo apunguze pressure.
Mama Latifa.
Oh.
Vipi hali yako?
Safi.
Kuna nini tena hapa wewe na mtoto? Umwache tu mtoto, bado tunamganda mtoto wake.
Sasa unaposema simwachi na mganda, nimekuja kumtongoza, nimekuja kumshauri yeye na maisha yake.
Mimi sijui, mimi naona kila siku tu umwachi, umwachi. Nimekukuta naye tena, nimekukuta naye.
Kila siku hiyo lini zaidi ya jana na leo.
Nishawahi kukuona naye siku moja kitambo sana.
Sinaga kawaida hizo, ni na mwenye asili yake Mama Khadija peke yake.
Vipi na wewe unaona Madija kidogo akae pembeni?
Akae pembeni kwa mama, kwa huyu mtoto. Ai, sina muda huo mimi.
Kwa Osam. Kwa nini?
Hata kama mchafu kweli lakini siri mavi.
Okay, kuna nini hapa leo mpaka ukamwita huyu jamaa? Naona mnaongea pembeni mmejitenga. Nikasema sio mbaya niwaingilie maongezi yenu.
Mimi kilichonileta hapa kikubwa kama nilivyosema mwanzo. Mimi kutaka tu huyu mtoto na yule mama ikiwezekana tu ajitafutie tu mwenyewe maisha yake. Na hapa kuna plani B ambayo nimeileta. Na kuja kumwambia huyu bwana aifanyie kazi. Kwa sababu siku zote unapokaa na mtu mjanja kama yule naye pia umchezeshe akili yake. Sasa Mama Khadija yeye tapeli, sasa kutapeliwezie. Sasa hapa cha msingi na cha sekondari nilichomfuata huyu bwana ndo ninachotaka kumwambia. Kwa Mama Khadija kile kijumba chake afanye mpango tu naye akiuze.
Hayo ndo majambo ya kuongea sasa Latifa. Siku zote.
Kile kijumba afanye mpango afanye nini? Akiuze. Yes, anakutumia. Na wewe mtumie. Habari ndio hiyo.
Kwanza asubuhi tu nikudokezee. Nilikwambia nina mitego yangu nimeitega nini ya mitego mimi mwenyewe kuuza ile ile nyumba. Mpaka dakika hii hati ninaimiliki mimi. Kuna sehemu nimeficha mbali sana. Mpaka dakika hii hati ninayo ndani Mama Latifa.
Una jeuri ya kufanya hivyo wewe mtoto.
Yaani nitakuthibitishia hati ninayo ndani.
Basi kazi rahisi.
Yaani hapo mimi mwenyewe kwa nahofia nini namshirikisha nani wa kunitafutia madalali?
Madalali wapo.
Hati ninayo. Tufanye tu jambo chap chap.
Ngoja, wewe Mama Latifa kuuzwa kwa nyumba ya Madija wewe unafaidikaje?
Sifaidiki kwa chochote. Sipati chochote, shilingi 10 siitaki. Isipokuwa tu nataka nione mtenda akitendewa inakuwaje.
Wewe sasa mnaweka kweli huyu mama atafaidika? Maana msije mkageukana na nyinyi huko mbele.
Bila kufaidika mimi mwenyewe binadamu afu najua utu. Kwani nitapouza ile nyumba siwezi nikamwacha bure. Kwa kiasi chochote yani asipokula kwa kupokea hela atakula hata kwa kula chakula. Yaani kiasi chochote lazima atatumia ule mama tripu hii. Lazima tumuonyeshe.
Mimi
Kwa nini na wewe hasira zako zinatoka wapi za kusema uuze nyumba ya Madija?
Yule mama yule ana mambo machafu sana. Yule.
Si ni mpenzi wako unasema?
Hakuna mipenzi wala mikaptula. Yaani yule lazima tumkomeshe.
Eti Mama Latifa.
Yani Mama Khadija lazima ucheze mkole bwambwa. Lazima akioge. Nilivyokuwa napata shida mimi, nilivyokuwa naenda kumlilia yule dada, nilichofanywa mimi sasa na mimi nataka yeye nimuone.
Haya ni Mama Latifa katika pointi leo umeongea pointi.
Itamulia. Sasa mimi ndo nataka nione mwisho wake. Hatariaje? Kilio cha mbwa mdomo juu au atalia kaa kuku analia huko anadokoa dokoa.
Yaani yule kwanza anavovimba, oh, ni dada.
Nataka nione.
Oh, chimami tilipu hii.
Ni dada unaishi.
Tilipu hii yani kayakanyaga.
Lakini Mama Latifa ni kama alizishwi na wewe mwenendo wako na anaona kabisa kama uwezi hivi kazi. Au Mama Latifa wewe unalizishwa?
Ya
Yeye kama mwenyewe kama majambo anasema yeye mwenyewe anayaweza. Mimi nimekuja tu kumpa ushauri kwa sababu ana nani nyingi sana kumuingia yule mama na kupata chochote anachokitaka. Kwa sababu yule mama si anamkubali sana udogo.
Mama Latifa, nisiongee na kuja.
Ngoja. Haya sawa. Ngoja kwanza kitu kimoja Mama Latifa hapa. Wewe unaona mtu anaweza akatumia mapenzi kumshawishi mwingine?
Wewe unafikiri njia rahisi ya kupata unachotaka kwa nini? Hayo wewe mahaba.
Karatasi yake haya. Latifa, kazi kwako.
Usizitoe sana sasa, atakuja kuziona.
Wala
Atakuja kuziona sasa. Ni original ni fake? Kwanza tuanzie hapo.
hapa umefanya. Sasa katika siku zote tunazokuona una akili wewe kijana una akili. Yaani ningepata mtoto kama wewe mie. Ningepata mtoto kama wewe kule za mwanangu Juma mimi alijielewi.
Mimi nakwambia mimi jeshi. Yaani siku zote nakwambia mimi jeshi, afu mimi naishi kwa plani hapa mjini. Sasa sija akatokea huko. Mpaka hiyo maki yule anakujaga anakurupuka.
Yaani una akili Juma, maisha hayo hayawezi. Lingeendelea kutumiwa mpaka lingechoka.
Ah, mimi maisha ya kutumiwa tumiwa sitaki. Yule Madia alikuwa yule alikuwa anataka ndoa, kusubiri nikupe mchapo. Anataka ndoa, oh nioe. Nikamwambia kama unataka nikuoe, nipe hati. Mwenye sio kakanyaga hati hapa, sijui hati naekaga hapa mpenzi wangu, sijui nini. Nikamwambia basi haya. Nafanya mipango ya ndoa, nafanya mipango ya ndoa, nafanya mipango ya ndoa. Nilichokuja kumkomesha nikaenda nyumbani nikamwambia Madija, nimeenda kuchukua hati ya nyumbani. Kwa kwanza leo tunamiliki nyumba hizi mbili, nikamkabidhi. Eh, basi hizi inabidi tuweke pamoja, kazi kusanya, kazi weka kabatini. Mimi alivolala tu siku nikazichukua nikapita nazo. Kwa hati ya kwetu nayo, hati ya kwake nayo. Asifikiri mimi chizi nitaweza nikauza kibanda chetu.
Hapo umetumia akili nzuri. Ila sasa kitu kimoja ambacho labda ukijui, yule mama ni mshirikina.
Madija kwa uchawi mwenyewe.
Vampire ya nguvu. Tunapocheza hii michezo, mama utafute sehemu kajikinge.
Mimi ninachoamini hakuna, yani hakuna
Utakufa kibudu. Utakufa kibudu sana.
tatizo hapo una pressure.
Hata kuacha salama.
Tajiri alogwi.
Mimi pressure wala sina pressure na kuonea wewe umri wako mdogo.
Tajiri alogwi. Yani nikishaanza kumiliki mihela, nafikiri mimi nitarogwa. Mganga wote mimi namiliki.
Kwa hiyo nawe unataka upate hela tena uanze kufanya starehe. Mimi nilijua hapo utakishakiuza hicho kibanda, ukatengeneze kibanda chako kusaidia wewe na familia yako.
Wewe
Unawaza kwenda kitambaa cheusi?
sio kitambaa, wewe unavyosema hiyo nitarogwa, ndio nakwambia tajiri alogwa. Yani nina hela ndani, nitaweza nikaa naumwa hata kipele nikakosa kwenda kukitibia.
Wewe usijidanganye. Maisha sasa hivi mganga wako analogwa. Unalogwa wewe na mganga wako. Au hujui maisha hayo?
Sasa tatizo waganga tunaendaga sisi sio wa vitabu. Shaona? Kwani sisi hatulogwi? Acha shaka bwana Malatifa.
Kwa mganga kitabu kumbe alogagwe.
Anaandikia peni nyekundu au nyoo ya mwanadamu.
Huyu mbea na mganga huyo.
Alafu mambo yako siopoke sana.
Ndio nasema huyu mbea.
Kwa sababu hata huyo mwenyewe huyo simuelewagi.
Kwa nini sasa tena?
Kwa sababu baba yuko kama cha Yakobe huku na huku.
Mimi saizi nawaunga nyinyi mkono.
Yaani kokote na sehemu yoyote.
Nyinyi saizi nawaunga mkono nyinyi.
Hapana.
Hapa tuulize mada nyingine kuhusu mada za hati ya kiwanja, sijui nini, si tushamaliza tena.
Hapo tushamaliza.
Tutajua wenyewe tunaelewana vipi. Yaani ulichokisikia ndio hicho hicho, ishia hapo.
Sasa ngoja. Malatifa akishauza usa mkashachukua hela zake. Wewe uwezekano wa kurudisha kibanda chako kule ukoje? Ndio hicho ninachojiuliza.
Mimi uwezekano kurudishwa kibanda changu mimi hata si mimi mwenzako nishapiga maulu najiongeza. Hapa nilipo nishanunua kiwanja kingine kivule. Kwa mimi naishi tu na akili zangu.
Wewe.
Unaona? Kwa mtu anapotegemea utanifelisha mimi Latifa, mimi sifeli. Utanichelewesha tu kwa mipango yangu, lakini mimi mwanamke nikipita huko nimetusua huku kile kibanda lazima. Hiyo nimemwachia Juma kwa sababu mimi mwenyewe pia na maisha yangu na pia vile vile nainua tena kibanda changu kingine. Baba yake Latifa kashanitumia hela, tumetafuta kiwanja huko na hata Juma hajui. Hajui lolote, simshirikishi kwa lolote.
Sasa unamwambia huyu anaenda kumuasha huyu.
Juma, lakini saizi hata watu watafanya nini?
Yaani sasa hivi eti linaloliongea hapo baba alijue nampiga kunuti huyu mimi huyu.
Hapo utakuwa umecheza kama Pele. Yaani huyu inabidi sasa hivi tu akomeshe. Na mimi nikishaanza kumiliki hela zangu.
Piga kunuti huyu.
Huyu akija mimi kwangu shikamoo mara saba saba, usema shikamoo, usema shikamoo.
Lakini mimi nitakuwa sisemi umbea mbea.
Na una uyawezi.
Ah, yaani wewe mbea, yaani wewe huyawezi kabisa.
Sasa hivi nitakuwa siongei. Sasa hivi kwanza nitakuwa naangalia wale wenye makosa ndo na kama Mama Khadija sasa hivi mwenyewe simtaki.
Ah.
Yaani unajua ndo nawaza hapa sasa ile nyumba sasa ishauzwa. Mteja kashanunua, afu Hadija huko lilipokuwa linafukuzwa aenda kwa mama yake. Yaani natamani muone anavyohangaika ule mtoto.
Kwanza
Yaani siku naiona hiyo hapa. Hii hapa.
kwanza kama najiona chibaba ninapomiliki hela. Mungu we.
Sasa ukiwa na chibaba si lazima utakuwa na chimami. Wewe ndo Mama Khadija.
Chimami atapatikana lakini sio Mama Khadija bwana. Mama Khadija yeye nani?
Tafuta size yako. Tatizo lako nyinyi unawe unapenda sana oversize. Kwa nini uvae kiatu ambacho hakikutoshi?
Ah, tatizo Malatifa.
Au ndo unategemea utakuwa nacho?
Tatizo Malatifa sasa hivi watoto wadogo stress. Ndio maana vijana wengi tunapendaga. Kwa sababu mtoto mdogo ana shughuli hadi za Jumatatu.
Kijola 8,000 10,000. Mtoto huyo huyo atataka kubandika kope sijui kucha. Mtoto huyo huyo ana vile vipindi vyake vile vile vya kila mwezi. Sasa mtu mzima.
Kwa hiyo wewe ulipokuwa unamtaka Mama Khadija ndio maana unapenda watu wazima kwa sababu gharama nao una. Wewe unajua hela zao wanapata wapi? Wewe kuwa na akili utakufa mpumbavu mmoja wewe. Wewe wanawake watu wazima wengine wajane, ujua mume zao wamekufa kwa matatizo gani? Mtakuja kufa. Eh? Usiogopi zile herufi tatu? Eh? Zile VV zile. Na ile U mwisho, usiogopi zile?
Lakini vile pale ukizingatia tu dawa, mbona unaishi tu.
Uzi mmoja.
Umemeza bomu?
Vile ukizingatia tu hapa.
Unameza bomu?
Bomu ndo nini sasa? Alafu
Kwa hiyo wewe hata ukipata yale malazi,
usichokijua sasa hivi ule ugonjwa wa ukimwi unatibika bwana. Sasa hivi yani ukizingatia tu dawa kula kwa sana, yani watu wanasema ukimwi hautibiki, lakini ukila kwa sana dakika mwisho unatibika. Yani na hata usipotibika kwa madawa, kwa mwamposa unapona chapu.
Acha kujidanganya.
Okay, kwa hiyo ndo unajidanganya.
Hey, jamani nyinyi, mimi hapa nitaishi kwa imani na nitapona.
Acha kujidanganya. Usifuatishe mwisho wa siku mkamfuatishe Zamaridi, sijui Zamaridi atawapoteza. Fikiria kikombe cha babu kimewafanyia nini watu? Mwisho wa siku midaa kuitupa jalalani, kimetokea kitu gani?
Baada ya kunywa maji na mafuta ya upako nimepona ukimwi. Nitapona tu, nina imani.
Umewahi kusikia mtu anasema hivyo?
Yaani nimesikia, kwa nini sisikie?
Hivi damu yako inabadilishika kweli?
Mimi nitapona. Yaani nikiwa na imani mimi nitapona kwa sababu mimi nishaumwaga UTI, sijameza vidonge, lakini nikajipa imani nikanywa mafuta na maji. Nimeamka siumwi.
Wewe.
Hey.
Mambo mapya. Mama Latifa, vijana sasa hivi hawaogope haya magonjwa. Kama zamani ilivyokuwa mpaka wasanii walikuwa wanatoa nyimbo, wa movie nao wanatoa movie, lakini siku hizi naona kama kidogo imechukua kitu cha kawaida.
Yaani eti sasa hivi watu sasa hivi wanapiga mtu eti anakuambia anaogopa corona. Ukimwi hauogopi. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Huku ni kujitoa muwanga, ni kujikatia maisha yetu tamaa.
Hamna, Watanzania tatizo tunapenda kujitolea, ndio maana sisi magonjwa hatupojua wale wazungu wenzetu wale wakiambia tu kuna ugonjwa fulani watazingatia, mara wavae mibarakoa kama hiyo corona, mara wavae nini sijui washikani mikono. Sasa sisi mikono tunashikana na barakoa ni level city, si kwenye gari tunajazana. Sasa ukiona kujua Tanzania akili zetu zilivyokuwa nzuri, si unaambiwa sisi level city, lakini konda anatupanga pale chini pale tuchuchumaya traffic asituone. Yaani sisi corona sisi haituzuru na bado tunadunda.
Bwana, mimi ninachotaka tu kukwambia katika maisha, Osam mwanangu, usijidanganye. Malazi yapo. Si umenielewa?
Zingatia afya.
Ami hizo afya afya nakunywa sana.
Zingatia, jali sana afya yako. Bora huwe una hela, sio malazi.
Lakini kuna maradhi
Hivi kwamba unajua maradhi ndio maskini eh?
mengine ukiwa nayo lazima upate stress, kwa sababu ukiwa na kisukari, ukiwa na kansa, hiyo kiukweli Mungu atunusuru pamoja na vizazi vyetu. Lakini ukimwi kuna mbaba anayekaa hapo nyumba ya kati nasikia ana ukimwi hadi na watoto wake, afu watoto wake ile mibonge na miliki magari.
Usiishi kwa kukalili. Na usiishi ukasikiza maneno ya watu mtaani, maneno ya watu wanapotosha. Maneno ya watu wanapotosha, watu wanapotosha. We bado mdogo, usijitoe hivyo mwanga. Ina maana maisha yako ushakatia denge wewe. Huogopi wewe? Yaani mimi mtu mzima unavyoniona hapa, unavyoongea maneno yako wewe unanitisha. Wewe mtu gani usijali afya yako wewe?
Tatizo hapa duniani sasa, ukianza kuogopa ukimwi utakuwa ufanye vitu vya ujana. Kwa bora hata ujitolee tu. Mungu akiamua kukupa hilo gonjwa akakupa, asipoamua basi. Ukisema oh, mimi naogopa ukimwi,
Achana na hizo story. Cha msingi mimi naomba ukanitolee kopi hiyo.
Ya nini sasa Mama Latifa tena?
Dalali, sio muonesha mzigo.
Ah, kwamba kopi zake hizi hapa.
Kwamba kitu kipo kopi yake hii hapa. OG ukikashakamilisha mzigo ndio unapewa OG yako. Sasa mtu nitamwambia ninauza nyumba afu chamana nani na naonyesha nini sasa mimi?
Hizo pesa ukishazipata unataka kufanya nini?
nitajua hapo hapo baada ya kuzipata. Wewe mbona mpekuzi mpekuzi sana, unapenda kufuatilia mambo ya watu?
Nataka tu kujua maana yake sije ndio hivyo kaza starehe.
Sijazipata mimi, sio
Anataka kuondoka huyo.
kama Mama Khadija bwana. Nikipata sijapata, oh, suni nakuwa doni dada. Suni sijui namiliki na vigu vyake vya vifupi kama vichupa vya gongo. Suni sijui nakuwa hivi. Mimi sipo hivyo.
Yaani mimi nikishamiliki hela ndo mipango inapokuja. Ni swala tu la kukaa kuomba Mungu nyumba iuzike, madalali waje, wateja waje, nyumba iuzike, ule mjengo tuanze kumiliki pei. Na si tuanze kuvimba.
Sijui kajisahau kachanga mazoezi.
Na mimi naona bora ukimiliki pesa kidogo unaweza ukavaa suruali. Vichupi vyako ushavichoka. Labda ukipata hela utavaa suruali kidogo.
Afu nikipata hela sasa ndo nitavaa vipensi vingi kwa sababu mimi usichokijua unaona hivi vinyoleo hivi, nikivaa suruali nikitoka hapa tu mpaka Tabata shule nawashwa. Sio kama navaa vipensi kupenda. Yaani nikivaa tu ile nguo yani nawashwa. Hata kama nikisema nivaa track tu bonga bonga lakini ndefu, nawashwa basi Mungu nasema.
Sasa muone kama mnatembea uchi sasa hivi vijana. Bwana mimi sasa hivi kiukweli. Yaani huku tunakoendea wamama sasa hivi inabidi tu tutembee na fimbo kwa sababu vijana wetu wa kiume sasa hivi ndio wanaongoza kutembea uchi. Mvulana sasa hivi anavaa kipensi, unajiuliza huyu kaka katoka kuamka, labda katoka kulala au unafanyaje?
Au mnawatega?
Kwani mna mipango gani nyinyi?
Mimi kiukweli mimi hapa mimi nikivaa vipensi vyangu vikubwa kubwa, ila kuna watu wanavaa vipensi vibwanga afu na boxer zetu zenyewe unazijua kama visketi vya solo ndani vimechanua chanua, basi ndo utamkuta mtu kakaa kule tena ndo vyombo vyote vimetoka nje, ni mikabati yote imejaa vyombo hadi kwenye mabeseni.
Sasa kwa nini tunafanyana hivyo? Kwa nini mnafanya hivyo?
Hamna.
Mnakaa mnajiachia, mnajiriziki kama baba fai.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.